Hey, we.
Bwana, watu wangu bwana, hate watch imeanza bwana. Yaani tumepata bwana hate watch mapema. Baleba FC wanaumia. Baleba FC wanaumia. Tuliwaambia bwana, makosa Manchester wangefanya ni kupatia huyu Kariuki contract. Ni kupatia huyu Kariuki contract. Yaani bwana Manchester inapigwa mabwana madefender. Madefender wanamaliza. Bwana kuna kamba kapa, kamba kwa tapiga ni kurudi Old Trafford. Kamba kwa enda kupiga ni kurudi Old Trafford. Ni mbili kudingli, ni mbili kudingli. Bwana hate watch imeanza mapema bwana. Nimefurahia. Nimefurahia. Ati yo Kariuki ball atapatiwa contract mpya bana bebe nini? Abebe nini? Watu wa Manchester.
Masagara kumeendaje kwani?
Bwana angalia tumeanza na lose jameni. Tangu tupatane na Amorim, Amorim ndio swara. Amorim ndio swara. Yaani hatuwezi win na amani. Hatuwezi win na amani angalia. Juzi tukaenda kwa Amorim akatupiga. Sasa angalia, ametuacha na losing streak, losing streak. Hapana, sijafurahia. Lakini jameni sasa tunaanza kuanza kukaza first game. First game jameni, mafans Arsenal. Mnaanza kutukazia ki first game jameni. Mafans wa Chelsea. First game. Hapana, hapana. Watu wapendane. Watu wapendane. Hii ni Premier League. Lakini hata hakuna hata mtu wa kulaumu. Leo wenye tulikuwa tunataka wacheze wamecheza. Hakuna mtu wa kulaumu. Tukubali tu mazee, leo tumeanza vibaya. Lakini najua vizuri next game itakuwa poa. But tumeanza vibaya, hapana, hapana. Ai! Tunapigwa game ya kwanza na timu haijai tupiga.
Ni hivyo.
Timu haijai tu ai jamani. Ama hii jezi ndio swara. Tangu tu launch hii jezi hatujai win. Hata tujaribu red hiyo game.
Kama mafans wa Arsenal Kenya mzima mpaka Uganda, Tanzania. Monday tunakutana kotini. Monday tunakutana kotini, tunaenda kuripoti Manchester United itolewe kwa English Premier League. Hiyo team, rule number 1, inaua mafans wetu. Number 2, imefanya mafans wetu wamekonda kabisa. Number 3, hiyo timu imefanya marafiki zetu vichwa zifanyi. Monday tupatane kotini, mafans wote wa Arsenal. Tupatane Law Court. Tunaenda kutoa Man U Premier League. Ni hayo tu sasa.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Mambo ni kama imeanza vibaya kwa mafans wa Manchester United. Hey! Hey, yani tumeanza tu hivi, yani hata tujakaa sana, tumeanza tu hivi ligi na mmeshaanza kutandikwa na Hull City. Sasa nyinyi hata mtasaidika aje? Yani hata tujaenda mbali. After mmejishasha all like we waiting, muone Arsenal vibaya, muone Arsenal wivu. Unajua Kenya by the way, kama kuna kuwaga na timu mbili zinakuwaga na rivals sana na wagadi Arsenal na Manchester. Of course unajua hiyo ni inakuwaga tu like always. Hiyo ni inakuwaga ni vita ya kawaida. So mazee jana mnajua tu venye Arsenal ilicheza ikapigana 3-0. Arsenal imepigana 3-0. Alafu Manchester game yao ya kwanza, wanapigwa 2-0. Just imagine 2 na Hull City. So Arsenal venye walicheza game yao jana, of course sasa wako on top of the table. Alafu sasa kuna Manchester, umepelekwa mpaka namba 19. Game yenu ya kwanza. Hey! Nyinyi saa zingine hata mambo yenu inakuanga ngumu, like hata hamwezi saidika. Na unajua tu these rival teams in Kenya. So of course Arsenal fans are making fun of Manchester United fans tremendously. Listen to them, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget to support the channels kama kawaida.
Mama ni ndio sura ya football. Man U imeshacheza game lakini wako namba 19. Sasa Aston Villa haina game lakini iko namba 2. Ama watu wanapanga table sio mafans wa Man U. Man U yeko kwa tennis. Sasa kaoye nyinyi. Kabisa nyinyi mko sawa. Kuna mtu wa Man U kabisa akifungua mdomo unapiga kofi. Kama uko karibu na yeye, piga yeye kofi. Nongo yeye. Namba 19 na mmeshacheza. Sasa ai ai ai, sasa kama mngekuwa mmecheza hata mngekuwa mmetolewa kwa table. Nilijua hii hawawezi perform.
Machaji na manyoyos ni mwecheche. Manchester United wanabehave kama Mourinho amepelekwa rehab ati ache mangwai. Hakuna ngwai mtu anaweza wacha. Unaona? Ati Manchester ikipigwa Michael Carrick season moja tunabeba ligi. Ligi gani? Unafikiria hii ni ile ligi ya Mbogi?
Unafikiri ni ligi ya maisha mtu wangu? Bado mnacheza game ya Amorim. Maswara kila siku jo. Ati Michael, ai. Mimi nakwambia nyinyi, usitake jua.
What is wrong? Michael Carrick, why start Dorgu? Patrick Dorgu. Na unaacha kina Rashford nyuma. Unaacha kina, angalia zile mistake ile Dorgu ametupatia. Zile mistake Dorgu first half tulikuwa hata bao 5. Mtu anapata mpira anazunguka kama kuku imekatwa shingo jamani. Hatufanyi hivi. Patrick Dorgu bana, mimi nakujua kama mtu anafunga bao tamu. Zile bao za Puskas. Zile ulifunga Arsenal na Man City. Sasa angalia leo. Umetuumiza roho. Game ya kwanza tushapigwa. Ai jameni. Tunakuwa tunapigwa game ya kwanza kila siku. Ah, hapana hapana. Lakini bana Arsenal msifurahie. Tunajua vizuri next week. Ninyi mnapoteza. Mnaona vile Park City tunajua tuko na nini? Old Trafford. Ukule rahisi.
Manchester United, you people need to get serious. What do you mean you're already losing to Hull City? Eh? Premier League has just begun. You people have started off in high speed, losing, Doing what you do best. The league has just begun, like we have just started. You people have already started losing. Moreover to Hull, no. Manchester United, you people need to get serious. Okay, what's the issue? Let's first hear from you. What was the issue? Me, I thought when we had gone for a break, you people had time to prepare. You realize there's a problem here, you fix it. Huh? You realize if you need new players, you go and buy and sell, all that. I thought you had given you enough time. Or maybe you need more extra time. There's no way you can start the league and you're already losing. No. Maybe you can lose in front, eh? Ahead.
Asante Mungu. Fabrizio Ramon, leta table. Kevin Teya, leta table. Usijaribu kuuliza ati table ya nini. Leta table ya English Premier League. Tunataka table, hakuna kitu ati ni mapema kuitisha table. Tunataka table. Leta table. Fabrizio Ramon, leta table. Tunataka table. Table iletwe, tunataka kujua Arsenal ni namba, wa Maragoli ni namba. Tunataka table. It will not be easy.
Unajua Kenya, like these people wanapenda mpira mpaka kuna kuwaga na game za Manchester United fans versus Arsenal fans. And of course, mnajua Manchester United fans are always beating Arsenal fans. So ni kitu yenye hata tumezoea. But anyways, Manchester United kwa ground, by the way, kwa ground vitu ni different. Kwa ground vitu ni different. Yani sasa surely like yani this is more than like ni kama tuseme tu kweli Manchester like wanahitaji maombi, tuseme tu kweli, na inafaa tukeshe na tuombe kuhusu Manchester United kwa sababu wanapitia, they are going through a lot. If you have a friend who is a Manchester United fan, this is a time like you need to be closer to him bwana. You need to be very close to him. Asifanye kitu ambayo ata regret. Tafadhali ni muangalie hao mandugu zetu kwa sababu they are our brothers. And they, yani first game yenyu, hey, two. Na mtasemaje like mko na hopes ya kushinda ligi surely? Kama game yenyu ya kwanza ina. Anyways, wacha nisiongee sana mseme oh mimi na support Arsenal, oh mimi na support timu gani. Anyway, wewe niambie opinion yako down in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to support the channel. See you in the next video. Goodbye.